Hapo ngoma za dancehall, reggae, noma kabisa. E bana, track ya mwisho ni ya kwake jamaa anaitwa King Swaga. Track inaitwa Money Pull Up. Of course ni ngoma mpya iko kwenye platform zote za kusikiliza muziki. Jamaa anatokea Jamaica lakini kwa sasa anaishi nchini Marekani pale. Umesikia pia track ya Katamtam Mr. Kamanzi ikiwa na P Mawenge. Ukasikia pia track ya Magzi Fire, Mdimridim inaitwa Badi na Bede. Yaani ngoma nyingi tena sana. Yes, bana, niko na Phia ndani ya mjengo sahihi. Nilikwambia nitakuwa naye amesha timba. Tumeshamkaribisha hapa hivi ajisikie yuko poa kabisa, naona amependeza. And nilikwambia huyu ni msanii anafanya muziki mbalimbali, sio tu reggae ama dancehall, ana switch kwenye bongo flavor, kwenye hizo piano mnaziita, yani kote. Yaman. Bana, ni time ya news na story kadhaa ambazo niko nazo hapa. Acha nizidondoshe kwako msikilizaji, afu then tuanze na Phia fresh kabisa mazee, ama vipi? Yes, ebana, Vybz Kartel tangu atoke kule kwenye matatizo yake, tunafahamu kwamba alikuwa yuko jela. Bana, huyu jamaa anasherekea kufanya show kubwa na zenye mafanikio mpaka sasa, show 27 ndani ya wiki 43. Of course naona jamaa back to back anafanya mashow huko UK, Europe, Jamaica ndo usiseme, Marekani ndio noma kabisa yani. Yes, ebana, pia na story kuhusu Shaggy. Ebana, Shaggy kwa sasa na kuwa msanii wa kwanza kutoka nchini Jamaica ambaye amefikisha watu ambao wamestream nyimbo zake kwenye mitandao ya kijamii kwenye Spotify watu bilioni 5. Sio kitoto yani, namba kubwa sana hiyo, bilioni 5, yani noma tena sana. Yaman, ebana, naona pia kwenye kupitia page ya Rolling Stone wametoa majina wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye hivi karibuni. Naona hapo wamemtaja kuna Sean Paul, kuna Koffee, kuna Rihanna na Damanko, anaitwa nani huyu hapa, Egyptian. Noma kabisa yani. Yes, hi. Ebana, hii ni Magic FM, tupo na Phia, sisi ni Reggae Boyz from Tanzania. Tumkaribishe kwanza bana. Mambo vipi Phia?
Poa, niko fresh, yeah.
Uko fresh? You good? How you feel to be here?
Good.
Mara ya kwanza kuwa hapa ma?
Mhm.
Ehe. Pakoje ni mazingira unayaonaje vipi?
Nimefurahi kupaona pazuri, kuna vibes so poa.
Sio poa. Na bado.
Ndio.
Phia ni msanii kama nilivyosema, wa muziki mbalimbali.
Mhm. Mm. Yeah.
Najua wengi wanakufahamu, pengine una mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia kazi zako za sanaa.
Mhm. Yeah.
Kwa kifupi tu tukumbushe ama tuambie umeanza muziki mpaka sasa una muda gani?
Mhm. Rasmi kuanzia sasa nina miaka naweza kusema ni miwili.
Yeah.
Ni miwili.
Kumbe ni mpya kabisa kwenye game.
Ne.
Lakini umefanya vitu vingi sana. Unaona kwenye mitandao yako.
Eh.
Anyway, tuanzie hapa.
Hivyo.
Kuna kitu kinaitwa, ilikuwa ni Ukonga Festival.
Mm, ni
Ilikuwa mwaka jana ama mwaka huu, mwezi wa pili mwaka huu.
Ukonga Festival ilikuwa ni mwaka huu.
Yeah, niambie experience ya kuperform kwenye Ukonga Festival kama msanii wa kike ilikuwa vipi yani?
Mimi huwa na enjoy sana kwa sababu natamanigi kufanya vile ili niweze kuzoea pia. Kwa hiyo ilikuwa poa na nilifurahi, watu huwa wanafurahi na wanaenjoy kwa hiko ambacho naweza kukifanya.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ilikuwa poa. Mm.
Alright. Unaona pia umefanya, kuna wimbo ambao ni maalum kwa ajili ya kina mama.
Mhm.
Umemtaja pia bi mkubwa Mama Samia.
Ndio.
Hem, niambie experience ya kufanya ngoma ambayo unataja pia viongozi kwa sababu unafanya kazi nzuri. Na wewe ni binti mdogo nikikutizama. Vibe yani ipoje?
Kiukweli
Na tuambie pia kuhusu hiyo ngoma.
mimi mwenyewe ni mwanamke.
Yeah, ndio.
Kwa upande mwingine nilikuwa nafagilia pia. Najua hata wewe nyumbani kwako kuna mama, kuna dada.
Yeah, of course. Yeah.
Yes, au unaweza ukawa hata na mtoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo nilijaribu kuonyesha pia umuhimu wetu kwa namna moja ama nyingine.
Ni naye. Yeah.
Yes, kiongozi wa nchi pia ni mama.
That's why nilimtaja kuweza kuonyesha ambao hatujafikia labda level kubwa kwamba tuna uwezo wa kufanya, tusijione sisi ni wanawake tukasema labda hatuwezi.
Yeah. Yeah.
Mbona kuna Mama Samia, mbona kuna Mama Tulia, wako kwenye nyadhifa kubwa kubwa na ni wanawake.
Yeah.
So ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha wanawake kwa tunaweza kupambana, tusikate tamaa.
Uko na dream ya kuwa mwanasiasa ama kiongozi wa nchi?
Oh, hapana kwa kweli, ila wanaoweza kuwa hivyo mimi nina support na nafurahia kwa hiyo.
Yeah. Sawa, nakupongeza kwa sababu umekuwa kila ukiachia kazi zako, nimeona kupitia kwenye Instagram yako unapata sana challenge za watu wanafanya challenge kwenye muziki yako, wanajiposti. Hebu tuambie pia hiyo scenario ipoje, kwa sababu kupata upendo huo sio rahisi pia.
Ya, ni ukweli
Naona washikaji wa dada wanapendeza, wanaposti, tuambie.
ni watu ambao mimi mwenyewe ninaona ni wananifuatilia. Ya, naweza nikasema ni kati ya mashabiki zangu. Kuna wengine siwajui pia, lakini wanaonyesha love. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi ninamshukuru Mungu tu, nafikiri vitu vingine vinatokea kutokana na wao jinsi wanavyokuwa na nafasi ya kunifuatilia. So mimi ninawaomba na wengine ambao bado hawajafanya hivyo waendelee, kwa sababu safari bado hivi. Ni fire.
Sawa. Muziki upi ambao ukiufanya unakuwa comfortable zaidi? Bongo Flava, piano, ama reggae ama dancehall?
Zozote ila napenda sana hip hop.
Oh.
Hip hop napenda.
Eh bana.
Yes, kwa sababu
Wewe unatokea Arusha? Ama?
ndio, like
Eti yote mrembo kama huyu anafanya kweli ngumu.
ndio.
Okay, nice.
Ni kitu ambacho nimekuwa nikikipenda na nilikuwa nikikifanya sana.
Yeah. Yeah.
Lakini natamani au napenda kufanya tofauti tofauti kwa sababu itanisaidia kukuza sasa hii career vizuri. That's why nafanya tofauti tofauti.
Okay, sawa, niambie mapokeo kwa mashabiki zako ukifanya hip hop, reggae, dance, piano, zipi zinasogea sana kwa mashabiki zako?
So na enjoy kufanya. Kitu ambacho ninakiona kwenye kila ninachokifanya, naona kuna mashabiki wake.
Kinatiki.
Kuna wanaosema Phia huku unyama, Phia huku. Kwa hiyo nikagundua nikifanya sehemu moja kuna hawa nitakuwa siwafurahishi. Maanake nimeona kuna kundi linapenda nikifanya hip hop, afu kuna kundi linapenda nikiimba. Sasa hivi nimekuja na reggae, hii ni mpya kabisa, sijawahi kufanya.
Yeah.
Nimeona kuna watu pia wamekuwa wow. So mi naona zote zinaenda tu sambamba.
Sawa, umehitaji ngoma yako mpya ya reggae hapo ambayo tuta introduce leo, inaitwa Napambana.
Yes.
Mtu ambaye alikufanya bana, hebu njoo kwenye reggae huku, ni Chillax ama ni nani?
Niliwahi kuwaza kufanya na huwezi amini kwamba nilishatengeneza hadi chorus muda mrefu.
Yeah. Okay.
Nikasema one day nitakuja kutengeneza reggae. Yes, lakini nilipokuwa na ukaribu na Chillax,
Mlipatana vipi by the way?
Chillax unajua ni producer.
Yeah.
So watu nafikiri ni tofauti tofauti wanaenda kufanya kazi kwake.
Yeah.
So nilishawahi kwenda kwake nikataka kufanya kazi. Kwa hiyo nilipoimba hii reggae ilikuwa tu ni chorus, akanambia unaonaje tufanye hii, ukizingatia na yeye pale kwake ni jikoni kwenye reggae.
Yeah.
Kwa na mimi ya ilinifanya ni ule mzuka ulikuwa unanipa na kulingana na yeye ni producer wa hiyo, nikasema okay, ngoja nianze na hii alafu tutamalizia na ambayo nilikuwa nimepanga.
Kuna kila kitu pale. Yeah. Kabisa.
Ya hivyo.
Kwenye hip hop msanii gani ambaye alikubamba, ambaye ukasema mimi bana namsikiza sana huyu, huyu ananivutia kufanya hip hop?
Msanii yoyote wa hip hop nakuwa na enjoy. Yaani kiufupi ninafurahi yoyote anayefanya hip hop. Kwa hiyo siwezi kumtaja mmoja kwa sababu ni wengi, wapo wako wa kike, wapo wa kiume. So mi anayefanya hip hop tu mi huwa namkubali.
Okay, anyway, kwa hapa Tanzania una wish kufanya collab na msanii yupi wa hip hop? Taja hata mmoja ama wawili at least.
Rosary Fid Q.
Yeah. Na kwenye reggae?
Kwenye reggae kuna mmoja nilienda kwenye show yake, Anaitwa Ras Gwandumi.
Nani huyo? Yaani before hujamtaja nilikuwa nishaanza kufikiria kwenye kichwa changu kwa sababu uliposema tu show yake.
Yaani nilienjoy kumwona ni mtu mzima hapo anaimba vizuri kama vile.
Yeah. Na ule udevu uliuona.
Ehe.
Okay.
Yeah.
Gwandumi kwenye show zake unapenda kitu gani yani?
Napenda kwanza anaimba huko na anapiga vizuri sana.
Anapiga gitaa. Yule ni mwanamuziki amesomea kabisa.
Kwa hiyo mimi na enjoy tu the way anaimba, japo sijawahi kumfuatilia sana, lakini siku ya kwanza kwenda kwenye ile show yake nilienjoy sana.
Yeah. Sawa.
Then Chillax.
So ushapata namna ya kumtafuta Gwandumi?
Hapana, sija.
Basi mimi nitakusaidia.
Okay.
Anyway, Phia, kuna kitu kinaitwa Phia Experience, sisi tuko nayo hapa.
Yeah.
Tutakuchapia hapo rhythm kadhaa halafu utaonesha uwezo wako. Uko tayari?
Okay, niko tayari.
Okay, twenzetu. Utasimama.